Hello, karibu tena katika session yetu ya English on the Table. Kama kawaida, session hii ya English on the Table inakuwa inakuletea dondoo mbalimbali za lugha ya Kiingereza hasa kwa wale wanaojifunza kuzungumza. Sawa? Sasa leo nakuletea dondoo nyingine ya kimatamshi na hii inaitwa silent letters. Tunaposema silent letters tuna maana gani? Silent letters ni zile herufi ambazo hazitamkwi kwenye maneno ya Kiingereza japo zinaonekana kwenye maandishi. Na hili limekuwa tatizo kubwa sana kwa sisi ambao tunajifunza lugha ya Kiingereza. Tunajikuta mara nyingi tunazitamka hizi herufi lakini hazitakiwi kutamkwa. Sasa nitakupa mifano ya hizi herufi. Kwa mfano tuna silent letter W, sawa? Silent letter W. Mfano kwenye neno answer, answer ambao kwa Kiswahili maana yake ni jibu. Unakuta watu wengi wanasema answer, answer wakijumuisha ile W. Ile W pale ni silent letter. Kwa hiyo tukitaka kusema jibu kwa Kiingereza tunasema answer, sio answer. Ama neno sword, sword ambayo linamaanisha ni upanga. Wengine wanasema sword, sword wakiwa wanajumuisha ile W. Ile W pale hatuitamki, kwa hiyo tunasema sword kwa sababu W ile ni silent letter. Ama unapotaka kusema neno hall, hall usemi wall, wall kwa sababu ile W nayo ni silent letter. Kwa hiyo utasema whole ukiwa unamaanisha ni nzima au mzima. Kwa mfano unaweza kusema the whole city was there, mji wote ulikuwa pale. Kwa hiyo ile W nayo ni silent letter. Ni kama vile unavyojaribu kusema neno who, who are you, au semi who are you, okay? Ile W kumbuka hutakiwi kuitamka. Kwa hiyo hutakiwi kusema who, unatakiwa kusema who, who are you. Fungu jingine la silent letter linahusisha silent letter B. Sawa? Silent letter B. Silent letter B nayo inaleta matatizo kidogo. Kwa mfano kwenye neno debt, debt ikiwa ina maana ya deni katika lugha ya Kiswahili. Sawa? Sasa wengine wanasema debit, debit wakijumuisha ile B. Sasa ile B ni silent letter, hatutakiwi kuitamka. Kwa hiyo tunatakiwa kusema debt, sio debit. Ama kwenye neno bomb, bomb, bomu hili la kulipuka, sawa, katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hatusemi bomb, ile B nayo ni silent letter. Ama tunapotaka kusema neno comb, comb namaanisha kile kitana cha kuchania nywele, sawa, hatusemi comb, comb kwa sababu ile B nayo ni silent letter, sawa. Fungu jingine la silent letter ambalo nalo linasumbua sumbua ni la silent letter T, sawa, silent letter T. Kwa mfano unataka kusema castle, castle, sawa, ikiwa ina maana ya ngome. Unakuta wengine wanasema castle, sawa, wakati ile T ni silent letter, hatutaki kuitamka pale. Au unasema castle lager, sio castle lager, sawa. Ama unataka kusema neno often, often, sawa, ile T pia ni silent letter. Often ina maana ya mara nyingi katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hatusemi often, sawa, tunasema often, sawa. Au unataka kusema neno fasten, fasten maana yake funga, sawa. Kwa mfano unaweza kusema fasten your seat belt, sawa, au semi fasten. Ile T ni silent letter. Ni kama unaposema listen, sawa, usemi listen kwa sababu ile T ni silent letter, sawa.